Baba hapa ana umri wa miaka 44, lakini anasema hakuwahi kabisa kuwa na mawazo ya kutafuta passport.
Ana miaka mingapi?
Miaka 44 mtume.
Una miaka 44.
Miaka 44 posto sijawahi kupata kumiliki passport.
Passport.
Lakini nimeipata kwa njia rahisi kabisa.
Kabisa.
Yaani ndani ya mwezi mmoja tu kawa nimepata.
Baada ya kuombewa.
Baada ya kuombewa na kujaza fomu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Mambo yatakuwa rahisi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Ni shuhuda mtume. Mama hapa anasema katika familia yao, katika historia, hakuna mtu ambaye alishawahi kuwa na passport.
Historia ya familia yote.
Kabisa mtume.
Hakuna aliyewahi kuwa na passport.
Ndio mtume.
Aha.
Anasema alikuja katika kongamano la kuvuka mipaka kama hili la Ndio mtume.
Kama hii ya leo.
Anasema sasa hivi amekwisha pata passport ya kwake, lakini pia na watoto wake wawili tayari.
Ya kwake na watoto wawili tayari.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi, pokea na wewe. Aya, njoo.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Aha.
Ni taarifa mtume.
Ndio.
Mama hapa na umri wake hakuwahi kabisa kumiliki passport.
Ndio.
Sasa hivi ana umri wa miaka 67. Lakini huyu hapa mtume.
Yuko wapi? Ana miaka 67.
67 mtume.
Miaka yote hajawahi kuwa na passport.
Hakuwahi kuwa hata na wazo la kumiliki passport.
Aha.
Sasa hivi kupitia makongamano haya mtume, mama ana passport na anatarajia kwenda Zambia.
Tayari una passport.
Ndio.
Baada ya miaka 60 na ngapi?
67.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Kuna watu wengi hapo, wengi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza kwa mama hapa.
Aha.
Anasema kwa miaka 20 alikuwa anatafuta kazi nje ya nchi.
Anatafuta nje ya nchi.
kazi Nje ya nchi.
Miaka 20.
Mtume. Miaka 20.
Ndio.
Anasema baada tu ya kongamano la kuvuka mipaka, amekwisha vuka mipaka katika kazi. Anasema mwezi ujao anaenda Ireland katika kazi.
Ameshavuka mpaka.
Tayari mtume.
Anaenda Pigia Yesu makofi.
Ireland.
Njoo hapa. Miaka 20 unahangaika, kwani mipaka imefungwa, unapambana kila mpaka, hakuna mahali. Milango imefunguka na mipaka imefunguliwa.
Fight every border. Doors are open and borders are open.
Leo nakufungulia mipaka.
Today I open borders to you.
Mtavuka kibiashara, mtavuka kikazi, mtavuka kiuchumi, mtavuka kupitia marafiki, mtavuka kupitia kuolewa au kuoa.
You cross in business, you cross of work, you cross in economy, you cross through friends, you cross through being married or given to marriage.
Tuendelee.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni taarifa mtume. Dada hapa amehangaika kwa muda wa miaka 2 kutafuta passport.
Miaka miwili.
Miaka 2, na anasema kwenye familia yao hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kutoka nje ya nchi.
Hapa. Aha.
Lakini sasa hivi kupitia makongamano haya mtumishi amepata passport na anatarajia kusafiri.
Tayari.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo. Haleluya. Haleluya. Lolote lile tutakalofungua hapa dunia na mbinguni
imefunguliwa. Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme,
funguo za mbinguni, na lolote lile
tutakalofungua hapa duniani na mbinguni limefunguliwa.
oh,
Na kujia kwa jina la Bwana,
Bwana wa majeshi,
e malango yangu. Na kujia kwa jina la Bwana,
Bwana wa majeshi, e malango
Oh, na kujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, e malango yangu. E malango yangu wewe,
Funguka, funguka, funguka,
funguka
funguka kwa jina la Bwana.
Malango yangu, funguka, funguka,
Funguka kwa jina la Bwana.
Na wewe mipaka yangu wewe, Funguka kwa jina la Bwana.
Funguka kwa jina la Bwana,
Mipaka yangu funguka, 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 funguka kwa jina la Bwana.
kwa jina la Bwana. Haleluya! Inua mikono juu, sema navuka mipaka. Endelee.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza kwa dada hapa.
Ndio.
Anasema kwa miaka 4 alikuwa na passport lakini hakukuwa na safari.
Miaka 4.
Miaka 4 mtume.
Aha.
Anasema alikuja katika kongamano la kuvuka mipaka.
Aha.
Anasema amekwisha pata safari ya kibiashara.
Tayari.
Tayari mtume anaenda Komoro.
Unaenda Komoro tayari.
Ndio.
Umefurahi? Pigia Yesu makofi.
Nimefurahi sana.
Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kingine kimetokea.
Nini kimetokea pale?
Dada anasema baada ya kuandika maombi 12 tu amepata passport yake ndani ya siku 2.
Aha. Ndani ya siku 2.
Ndani ya siku 2. Wali apply wengi, lakini wenzake mpaka wanamaliza chuo hawajapata passport. Lakini yeye baada ya kuja hapa akaandika maombi 12 ndani yake apate passport. Ndani ya siku 2 baada ya kuapply amepata passport.
Umefurahi? Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, taarifa nyingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kutoka Kongo anasema mababu na mababu hawakuwahi kabisa kuvuka mipaka.
Mababu na mababu.
Mababu na mababu zake mtume hawakuwahi kabisa kuvuka mipaka.
Aha.
Lakini yeye ndiye mtu wa kwanza kupitia madhabahu hii amepata passport, ametoka Kongo to Tanzania.
Tayari una passport.
Ndiyo.
Umefurahi kutoka Kongo.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ndio.
Apostle, ndio. Kuna huyu mama hapa anasema toka azaliwe hajawahi kuvuka mipaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, na alikuwa anatamani kufanya hivyo.
Ndio. Aha.
Alikuja kwenye kongamano la upako wa kuvuka mipaka. Baada ya wewe kuachilia upako, tayari amepata safari, anaenda Uarabuni kufanya kazi mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Sasa mnisikilize. Okay, nini pale?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Ni shuhuda kwa kaka hapa. Anasema laana ya ukoo wake wote kutokuvuka mipaka imekwisha.
Ndio.
Anasema aliwahi kufika katika kongamano kama hili la leo, akaombewa passport yake.
Ndio.
Anasema amepata sponsorship ya kwenda kusoma Poland.
Kwenda kusoma Poland.
Ndiyo mtume, na hivi karibuni mwezi ujao anaenda shule.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Laana kwenye ukoo lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Woo.
Tume taarifa nyingine hapa.
Aha.
Dada anasema alikuwa ni mtu wa kusafiri kwenda nchi za nje mara kwa mara, lakini ghafla tu safari zikakata mtume.
Ndio. Zikakata.
Ndio mtume, lakini kupitia makongamano kama haya amepokea upako na tayari safari zimerudi, na sasa hivi anajiandaa kuelekea China.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Sikiliza.
Apostle, taarifa nyingine hapa, muujiza mtume.
Aha. Ndio.
Huyu dada anasema alikuwa hana passport, lakini alipokuja kwenye kongamano hapa akapata passport na alipata safari kwenda Morocco kufanya kazi na amerudi tayari mtume.
Tayari. Ameenda Morocco na amerudi.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Sikilizeni. Hapa kuna mambo mengi yametokea.
Yeah, there are a lot of things that have happened.
Okay. Naomba wale ambao wameshapata passport, inua juu passport yako. Baada ya maombi mmepata?
Tumepata mtume.
Naomba kamera ikae sawa. Eh?
Tumepata.
Na kule na huku. Safari. Safari gani?
Ya kwenda Dubai.
Tayari.
Ndio Apostle.
Passport tayari.
Passport
Safari tayari.
tayari Apostle.
Umefurahi?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Umepata safari?
Passport nimepata passport. Nimekuja hapa nimeomba mwezi juzi. India na nimerudi.
Umeenda India na umerudi?
Nimesharudi.
Njoo hapa.
India nimerudi.
Tayari?
Ndio.
Ai, njoo hapa. Safari zitaongozana kuwafuata kokote mliko.
Mimi safari ya China.
Uko wapi tena?
Niko hapo.
Tayari?
Tayari.
Safari ya wapi?
Ya China tarehe 4.
Unaenda? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea safari za China, India, America, South Africa,
The Lord said that traveling to China, India, America, South Africa,
Ulaya.
Europe.
Mko tayari?
Are you ready?
Huyo
Mtume, na mimi nataka kusafiri kwenda China nifuate biashara mtume.
tayari?
Tayari mtume.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Haleluya.